Zilizokuwa za kupendeza sana, haswa umbo na rangi ya kalamu zenyewe zikiandamana na wino uliowekwa kwenye kichupa cheusi.
Utapata kazi nzuri sana. Someni.
Mtumizi ambaye alikuwa ni mwanafunzi alikuwa lazima awe katika darasa la 4 kuendelea. Ilikuwa hatia sana kwa mwanafunzi wa darasa la kwanza hadi 3 kupatikana na kalamu hii.
Na kwa ufupi, katika maisha tuliyopitia, maisha raha, ni kalamu zilizokuwa zikiitwa fountain pen. Kalamu zenyewe zilikuwa ni za wino, wino wenyewe uko kwenye kitupa na ukiitia. Kulikuwa na kalamu zilijulikanazo maarufu ni mbili, Youth na Hero. Wewe ukiwa ni mmoja mkuu mwenye kuwa hero, basi wewe huwa ni mtu mwenye nafasi yako.
Ingawa kiasi ilikuwa inamwaga rangi kidogo ya chafua kitabu hivi, hata maandishi ilikuwa yanatoka vizuri, walimu walikuwa wanatuhoji sana tutumie kalamu hiyo, maanake ilikuwa kalamu nzuri.
Kunao wanaodai kuwa ilikuwa kalamu ya kutoa mwandiko mzuri, japo hili lilitegemea kitabu au karatasi.
Jambo zuri ambalo lilitusaidia sana kwa kalamu hizi ilikuwa wakati wa kuandika, tulikuwa tukishindana katika madarasa kwa hati. Zile kalamu zilikuwa lazima zina nidhamu fulani ya kuzitumia, na vitabu vyetu vilikuwa ni vya kupendeza na wino wake ulikuwa unadumu kuliko makaratasi ya sasa. Ukiandika baada ya muda zina fade, lakini tulipokuwa tukitumia wino wa kalamu wa kutia, ilikuwa karatasi yake ilikuwa ikipendeza na ilikuwa ikikaa kwa muda mrefu.
Bei yake ilikuwa nafuu, na la mno ni kuwa kalamu hii ilileta utangamano sihaba, kwani akosaye wino hana budi kumwomba aliye nao. Hata hivyo, wakati mwingine wino huu ulikuwa na kisirani.
Matatizo yaliyokuwa nayo ilikuwa kutuchafua sana nguo zetu za shule. Mashati ni meupe ya shule yalikuwa yanajaa madodo, utafikiri chui. Haya, kitu kingine ambacho cha kufurahisha kwa kalamu hizo ilikuwa wewe umekuwa ni promoted.
Wanafunzi walipenda, alafu ina bei nafuu ukiangalia.
Kwa mkupuo mmoja tu kalamu hii ilikuwa tayari kutumika, ila kwa walio nadhifu kama sisi kulikuwa na changamoto kuu ya kuogofya ambayo ni kumwagiwa rangi. Tobias Chanji, KTN News, makala zilizopendwa.